Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Uhuru. Uhuru linasema Mary Chatanda awasili awasihi Isimani. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema TRA akanusha kuchonga gari Iringa. Lakini Nipashe, Trump mlango Hormuz utafunguliwa tena hivi karibuni, utadhani mlango ni wa kwake. Haya, Mwananchi inasema wamerudi nyumbani, kina nani hao? Ungana nami siku ya leo kwenye Pepa Toku moja kwa moja. Tuanze na gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu akerwa na wanaopora haki. Yeah. Kuwachukulia tu watu wanaotumia mabavu kupora stahiki za wengine, asisitiza wote waliofanya hivyo kujitafakari. Mambo ya msumeno, sheria ni msumeno, msumeno ni sheria, msumeno ni sheria, hivyo hivyo. Yeah. Serikali ya waahidi usalama wawekezaji. Serikali ya waahidi usalama wawekezaji. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji ulikuwa na wasiwasi kuhusu usalama hapa Bongo, karibu sana uweze kuwekeza, maana utapewa issue za kulindwa usiku na mchana. Lakini habari nyingine anasema Mary Chatanda wasi Isimani kumchagua mgombea wa CCM. Habari inapatikana ukurasa wa 17 gazeti la Uhuru. Lakini RC Dr. Batilda asema tumedhibiti uingizaji bidhaa za magendo. Mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani amesema wameimarisha mkakati wa kiintelijensia na kiusalama. Kumbe ni vitu viwili tofauti, kiintelijensia na kiusalama, kudhibiti uingizaji wa bidhaa za magendo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 9 gazeti la Uhuru. Mheshimiwa Aweso aeleza faida ushirikiano uliojengwa na Mheshimiwa Rais Samia East Africa Community. Viva Tanzania! Kwa nini Viva Tanzania? Soma Uhuru ukurasa wa 24. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ya kwanza, TRA yakanusha kuchoma gari Iringa. TRA, Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania, yakanusha kuchoma gari Iringa. Nani sasa amechoma gari? Wasema sio sisi, sisi kazi yetu ni kukusanya mapato, hatuhusiki na kuchoma gari, ama ulizeni watu wa fire. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini msajili hazina ataka mifumo usimamizi tija ya mashirika. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 20. Lakini pia habari nyingine inasema mradi Mchuchuma Liganga kuokoa trilioni 3.2. Soma habari hiyo ukurasa wa 20 gazeti la Habari Leo. Habari kuu, Benki ya Dunia yaguswa dira 2050, yasifu msingi wa uchumi wa Tanzania, yahimiza kuvutia mitaji ya uwekezaji. Safi sana. Lakini habari kuu, habari picha, Serengeti Boys yaandika historia AFCON. Tunaona hapa Serengeti Boys. Hao ni boys kweli? Mbona kama kuna wengine sio boys? Nimekumbe huyu amesuka rasta. Haya, ni Serengeti Boys hao. Katika habari picha anasema wachezaji wa timu ya soka ya taifa ya wavulana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys wakishangilia baada ya kuifunga Algeria kwa penalty katika fainali ya mataifa Afrika AFCON Under 17 katika uwanja wa Mohamed wa sita nchini Morocco hapo jana. Serengeti Boys wamefuzu fainali kwa penalty 4-3. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 24, picha na TFF. Asante sana, hongera sana madogo, ti madogo na nilio Serengeti Boys. Sasa boys si madogo tu, madogo hongereni sana. Watano mbaroni tuhuma za mauaji Mwanza, habari inapatikana ukurasa wa 15. Lakini Mheshimiwa Dr. Mwinyi, taasisi zipunguze kutegemea serikali. Taasisi zipunguze kutegemea serikali, ikiwemo taasisi ya watu ambao mpo kwenye mahusiano, punguzeni kutegemea serikali ya sisi ma boyfriend wenu na waume zenu. Tengeneze mambo ya kubalance. Hiyo nimeongeza mimi, sio kwamba ndio hivyo nanilio. Hiyo ni taasisi. Madaktari wafunguka athari umri kwa wanandoa. Madaktari wasema wanawake washauriwa kuolewa kabla ya miaka 35. Hamna shida, ni kwamba wanaringaga kabla. Wanaringaga. Ukifika miaka 18, 19, 20 mpaka 25, nataka niolewe na mtu ambaye anafanya kazi TRA. Nataka ambaye, Mungu nisaidie mtu aje na gari.
Nataka aje na gari, anaweza akaja huko kwenye ambulance, kaja na gari pia. Nataka mwenye hela afanye kazi benki, kwani ni za kwake? Mngejua. Alafu kishafika miaka 35 na kuendelea, Mungu leta yoyote mradi ya mwanaume, awe mfupi au mrefu au black au white, awe yoyote tu, hata mchina aliyechoka. Mshua alete yoyote. Serikali yaidhinisha trilioni 3.3 kukarabati Tazara. Lakini habari nyingine inasema maelfu wapata ajira, ukurasa wa 4. Ujira gani? Usindikaji mazao ya kilimo. Kumbe kuna ajira zimetoka kusindikiza mazao na mtamjaniambia mtu wa Pepa Talk nije. Haya, hiyo ilikuwa ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Moja kwa moja tugeukie sasa Nipashe. Nipashe habari ya kwanza inasema Mheshimiwa Rais wa Marekani, mbona rais wa nani, Honorable President Trump asema mlango wa Hormuz utafunguliwa tena hivi karibuni, hakuna haja ya kuchukua hatua kali, tumeongea na washirika wetu, mlango wa Hormuz utafunguliwa tena hivi karibuni. Trump anavyoongea, the Hormuz Canal will be open this soon and we won't strike again. Ila Trump. Ajali yakatisha uhai bodaboda, abiria na waenda kwa miguu. Mungu wangu da. Poleni sana, poleni sana ndugu mliopatwa na masaibu hayo. Habari inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Mshtuko, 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 Msigwa kurudi Chadema. Vinaondoka kule nilikuwa sioni dira. Kaondoka. Hamna kiti alichopewa. Nanileti kupewa nanili nafasi, hamna nafasi ambayo nanilio baada ya kupiga zile baada ya kukosa zile akarudi, amerudi, anaomba arudi, amerudi. Aungana na 30 katika wimbi jipya la siasa. Wachambuzi wa siasa wamulika mambo nyeti katika uamuzi wao. Chadema asema itawapima kwa vitendo, itawapima kwa vitendo. Je, watawapeleka maabara kwa ajili ya kuwapima au watawapeleka wapi kwa ajili ya nini? Lakini tutawatambua kwa matendo, matendo. Au wakiondoka tena mtasema tulikuwa tumewapima ikashindika. We kama mtu ametulia hapa sasa hivi, afu ikikaribia uchaguzi anaenda kwenye kijani. Benki ya Dunia yatabiri Tanzania kuwa kitovu cha uchumi Afrika. Habari inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini viuatilifu vyahusishwa na watoto kuzaliwa njiti. Viuatilifu, mbolea anawekwa humu mtoto anazaliwa njiti. Machipsi mnayokula haraka haraka, machipsi unakuta mtu akamwambia yai lisinanili lisikauke, yai linawekwa kama lilivyo, mtu anabwinya hivyo hivyo bwinya. Wataalamu wabaini watoto wanaoathiriwa na viuatilifu wakiwa tumboni hupata changamoto za akili, uelewa na tabia. Kabisa kabisa. Lakini habari nyingine inasema mkurugenzi maofisa kizimbani kwa mashtaka kukwepa kodi. Habari inapatikana ukurasa wa 10 gazeti la Nipashe. Moja kwa moja sasa tuende katika gazeti la Mwananchi. Na wamerudi nyumbani ni habari kuu leo. Wamerudi nyumbani. Kurejea kwa mchungaji Peter Msigwa na Joseph Selasini katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kwa zua jambo. Makada na wafuasi wa chama hicho wakigawanyika kimitazamo kuhusu mapokezi yao. Itakuwaje? Tishio la ugonjwa wa usonji kwa watoto, sababu na tiba. Mtoto anaweza kuchelewa kuzungumza, kushindwa kutazama wala watu usoni, kutopenda kucheza na watoto wengine na kuwa tabia za kufanya jambo moja mara kwa mara. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Zisome hizo uweze kujua hapa alikuwa anazungumzia hayo Profesa Karim Manji, ili tuweze kusaidia watoto wetu. Lakini pia habari nyingine inasema joto la urais CCM 2030 laanza kutesa. Jamani, mbona mapema? Mbona mapema? Kampeni zinaanza baada ya kampeni. Si juzi tu tumetoka kwenye uchaguzi. Ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi utapata habari hiyo. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani, na mtuanze na gazeti la Uhuru.
Nyota 24 waitwa Taifa Stars, lakini pia Salah aagwa rasmi Liverpool hapo jana. Bye bye Salah, bye bye Pep Guardiola, bye bye Diego Silva pale Manchester City. Lakini wachezaji 20 matajiri wa mpira wa kikapu. Sisi wengine wafupi hatutazamia hata kucheza kikapu. Viva Tanzania, viva Serengeti Boys. Safi sana, hongereni sana kumtandika. Kumtandika nani pale? Vijana timu ya taifa Tanzania kwa umri wa miaka 17 Serengeti Boys imezidi kuweka rekodi katika kombe la mataifa Afrika AFCON baada ya jana kufuzu nusu fainali. Serengeti Boys iliingia hatua hiyo baada ya inaendelea ni baada ya kuitandika Algeria penalti 4-3 hapo jana. Hongereni sana Serengeti Boys. Hapatoshi Yanga SC Namungo, tutaona itakuwaje. Je, ataendelea na maigizo ama itakuwaje? Na kuna maigizo mengine yalitokea jana pale kwenye ile penalti. Suti, dera, mavazi kivutio ligi kuu wanawake bara. Dera, depu. Dera, ngoja tuone. Serengeti Girls matumaini kibao. Habari inapatikana ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Michezo, gazeti la Habari Leo inasema Serengeti Boys yaandika historia AFCON, FIFA yaipeleka Iran Mexico. Ameitoa sasa kule Marekani wamepeleka Mexico. Mambo hayo yasitokee. Gamondi awatema Nado Kagoma Stars. Imekuwaje tena? Wametemwa Kagoma na Nado. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Miguel Gamondi ametaja kikosi cha wachezaji 25 kitachoingia kambi kujiandaa na michezo miwili ya kirafiki kalenda shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA dhidi ya Uganda na Rwanda mapema mwezi ujao. Na kwenye hiyo listi Kagoma na Nado hayupo, au Kagoma. Simba kileleni, Yanga kazini leo. Ni mwendo wa kupokezana, anaenda ukileleni, anaenda ukileleni, anaenda ukileleni, anaenda ukileleni. Lakini michezo, gazeti la Nipashe, Yanga kazi moja tu kwa Namungo, kocha asema leo watawapokea jinsi watakavyokuja. Gamondi ataja Stars ya kuzivaa Uganda pamoja na Rwanda. Lakini Mwananchi katika michezo nasema Yanga SC uhakika kimataifa, Serengeti Boys moto mkali AFCON under 17. Ladies and gentlemen, hizo ilikuwa ni habari mbalimbali na habari karibu karibu zilizotufikia siku ya leo hapa Pepa Talk. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike for more. Nyuma ya kamera yupo Sadi. Alamsiki, tuonane asubuhi ya kesho.